Ali Shabani Kamwe jana bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika pale maneno ambayo yaliacha maswali mengi kwa wadau wa michezo, wadau wa soka na hata wale wapenzi wa burudani hizi za mpira wa miguu kuwa ni muda wake sasa wa kuachia ngazi, lakini baadaye tena tunamuona yupo pale na Haji Sunday Manara.
Wa mchezaji bora.
Nini ambacho alikuwa amekikusudia? Ni kwamba kuteka attention kwenye mitandao ya kijamii kwa jambo lao ambalo alikuwa analifanya, ama ni kuwa kuna jambo lilikuwa nyuma yao?
Unajua Yanga katika kitu alichofanikiwa, anataka klabu izungumzwe kila siku, klabu ijadiliwe kila siku, social media pasi kuna agenda yeyote, ni miongoni mwa malengo yao. Yaani pasipo kuna agenda yoyote itakayo trend zaidi ya agenda ya Yanga. Simba jana aliposti kashinda goli 2-1. Umeelewa? Aliyepata goli ni timu ambayo iko daraja la kwanza, la pili. Yanga wakakaa kaona hii inaweza ikawa agenda, watu wakaanza kuijadili Simba. Hebu Ally Kamwe fanya jambo. Mba Ally Kamwe hawezi kuachia ngazi kiasi kile. Engineer anajua asubuhi anasema mimi sijui taarifa za Ally Kamwe kuacha kazi. Kwenye D2 tunaelewa kwamba hii ni trending inatengenezwa. Kwa hiyo kwenye management na kwenye swala la social media Yanga wako vizuri, wakiamua kuandaa agenda yao na agenda yao inaenda. Na hata hii agenda ya Ally Kamwe imeenda pia. Jana watu hawajapata usingizi bro. Walikuja na agenda ya chama, watu hawajapata usingizi. Wamekuja na agenda ya Aziz Ki, watu hawajapata usingizi. Ina maana wale watu wanajua kutengeneza trending story.
Sasa kwenye huu kuwatayarisha watu kwa jambo fulani, lakini ni jambo ambalo ni kama linazua hisia mkanganyiko kwa watu kuelewa nini ambacho kinaendelea. Huoni kama linaweza likawa ni tatizo?
Yanga hawawezi kuwa na tatizo ambayo hawana solution. Yaani wenyewe wanapoanzishaga jambo lao wanaanziaga mwanzo hadi mwisho. Tutaanzia hapa, tukifika hapa tutafanya hivi, tutalimaliza hivi. Kwa solution ya tatizo la Ally Kamwe lipo. Ally Kamwe ni aina ya mfanyakazi ambaye ameifanyia Yanga kwa mafanikio makubwa. Unajua Ally Kamwe tangu ameingia Yanga, Yanga ndio imeanza kurudisha makombe, si ndio? Kwa ni mchezaji, ni mfanyakazi ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa mfanyakazi mwenye mafanikio kama Ally Kamwe sio rahisi kuondoka Yanga kirahisi.
Ukimtoa Ali Shabani Kamwe, yupo Haji Sunday Manara ambaye sasa hivi amerejea katika nafasi yake ambayo alikuwa akihudumu mwanzo kabla ya kifungo. Unadhani kama Ali Shabani Kamwe angepisha kwenye nafasi, kungekuwa kuna wasiwasi wowote kwa wapenzi na mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans?
Ally Kamwe ni aina ya msemaji ambaye ana utawala wake wa muda mrefu. Unajua Manara amekuja Yanga lakini hajafanya kazi Yanga kwa mafanikio. Hajafanya kazi kwa muda mrefu. Hata fan base yake sio kubwa sana kama ya Ally Kamwe. Kwa akiondoka Ally Kamwe, kutakuwa kuna maswali mengi ambayo hana majibu na itaonekana kwamba Sunday Manara ndo kaja kumtoa. Itatengenezwa story, unaona Nugaz alivyo, Manara alivyokuja Nugaz aliondoka. Kaja tena Ally Kamwe ameondoka. Kwa hiyo hicho kitu Yanga haiwezi karuhusu hayo mambo yaendelee kuwepo. Kwa hiyo Ally Kamwe ataendelea kuwa kwenye nafasi yake, na ukimsikia hata Manara leo kampa thamani yake kwamba alishazungumza afisa habari na msemaji.
Sasa yeye mnamweka kwenye
Yeye sasa nafasi yake GSM na engineer na management ya Yanga ndio inajua nani Haji Sunday Manara watamweka kwenye position gani ambayo anaweza akafiti.
kwa vyo vyote ameamua kumkabidhi kwa bana, sio tu afisa habari bali ndo msemaji.
Bwana mdogo ni msemaji wa timu, Manara kazungumza. Kwa hiyo sasa kama yeye mwenyewe ka appreciate kazi anayofanya Ally Kamwe, ina maana Ally Kamwe anafanya kazi nzuri. Ally Kamwe nani, Manara ni aina ya msemaji ambaye ana dunia yake, ana utawala wake. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa yeye sasa kuacha na watu wengine wafanye kazi.
Lakini kila watu wakicoordinate dot anapokuwepo Haji Manara na Ally Kamwe, wanadai kuwa nyuso ya Kamwe inaonyesha kutokuwa na furaha. Wewe umeliona hilo?
Ally Kamwe ni mtu ambaye bana leo alikuwa yuko serious sana. Na userious wake umepelekea kuonekana hana furaha. Lakini mimi siwezi kutafsiri kwenye engo hiyo, lakini leo Ally Kamwe alikuwa amekunja. Kwa amekunja. Zikana amesho kwa mbuzi, zikana ni trending bado inaendelea kutengenezwa.
Uso kwa mbuzi kwa kweli.
Yaani muendelee na maswali kama haya.
Sio kwamba kuna jambo nyuma yake. Yaani unaweza ukatafuta udadisi lakini kumbe kuna behind the scene.
Inawezekana kuna jambo liko nyuma, behind the scene, kwamba kuna jambo bado lipo linaendelea, aidha la kuondoka au trending story. Kwa hiyo end of this ndio tutajua kwamba Ally Kamwe alikuwa anakunja sura kwa ajili gani.
Nini ambacho unakiona tarehe 3 na nini unachokiona tarehe 4 kwa jicho la kisoka?
Ni vilabu vyote mi I wish vijaze uwanja. Vikijaza uwanja inakuwa ni jambo zuri. Simba akijaza, Yanga akijaza, fresh, kila mmoja asherehekee sherehe yake kwa amani.
Red Arrows.
Red Arrows bingwa wa Zambia, na Simba tunacheza na timu inaitwaje ile Lion Sport, Haijafungwa unajua, ina suluhu 10, imeshinda mechi hizo.
Lion Sport.
Haina rules, haijafungwa. Timu nzuri. Itatu challenge kutokana na kiwango chetu. Red Arrows bingwa wa Zambia, timu nzuri pia, itatu challenge kutokana na viwango vyao. Timu za Tanzania zote tutachallengiwa na hizi timu kwa sababu ni mabingwa.
Haujawashuhudia wachezaji ambao umekuwa ukiwasikia kina Deborah Mavambo, kina Charles Ahoua, kina Steven Desse Mukwala. Tarehe 3 unaisubiri kwa namna ipi Mchome Mapovu? Wengi ambao wana shauku tayari washajikatia tiketi yao. Sijui kwa upande wako imekaa vipi?
Mimi tiketi sijakata ila nitakata. By the way, hizi sherehe Simba Day na siku ya Mwananchi sio kipimo sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi sherehe zina mambo mengi sana. Mimi nimekualika, naweza nikakwambia bana, sikia, ukija kwangu njoo umevaa nguo nyeupe. Ni sheria yangu. Ukikubali kuja utatii
Kwamba vazi rasmi la shughuli itakuwa ni
nyeupe. Kwa hiyo naweza kaja labda yule Lion Sport akamwambia bana, sikiliza, sisi tuna timu mpya, tunataka tuendeleze imani kwa mashabiki, tuwafunge goli 2-1. Inawezekana, why not?
kwamba wachore mchoro
Unaweza kachorwa kwa zile sherehe hata hizi za Yanga na Simba mimi siwezi kuziamini kwa matokeo nitakayoona. Tarehe 8 ndio kipimo sahihi cha wachezaji.
kwa Yanga. Mbona iona umekuwa mara nyingi unazungumza kwa mnaweza msipeleke kikosi, kwa wewe sasa maoni yako na mengineyo mengi, vipi utabaki kusimama hapo kama shabiki wa Simba Sports au tumweke Mchome Mapovu katikati, kushoto kulia?
Yaani mimi unavyokuwa unanifanyia interview, kwanza usiadaike na vazi na ulivaa. Kwenye reality yangu na nachojua ni vitu viwili.
Tofauti.
Mimi ninaposhika kipaza kama hivi, hii ni nafasi ambayo kuna Watanzania zaidi ya 10,000, Watanzania zaidi ya 100,000 wanatusikiliza na wanatutazama. Huwezi kuongea ushabiki, watakuona wewe akili huna. Mpira ni mchezo unaochezwa hadharani. Yanga ana timu, sisi tuna project ya timu. Hivi vitu viwili vikikutana haviwezi vikashindana. Mwenye project ya timu na mwenye timu vikashindana, haviwezi kushindana, haiwezekani. Kwa mimi msimamo wangu ni ule ule, tarehe 8 tuje na matumaini nusu kwa nusu, kufungwa na kushinda. Ukija na matumaini ya kushinda ndio yale unatoka uwanjani unatokana, unashinda nyumbani, unafika nyumbani unashindwa kula, unagombana na watu kwa sababu ya hasira, kwa kuamini kwamba tayari una timu ya ushindani. Lakini this time tuna project ya kuandaa timu na ni project nzuri, na hakuna project ilotiki kwa msimu mmoja. Kwa hiyo tunahitaji muda sahihi wa maandalizi.
Maneno machache ya kuzungumza na Stephane Aziz Mpumelelo pamoja na Jean Othos Baleke
Nyie ni familia na Simba, sisi tuna kikosi kipya, tuna timu mpya. Najua nyie mna uwezo wa kufunga. Hata msipotufunga Aziz Ki ni mfungaji bora bado. Na Golden Boot ni ya kwako. Una uwezo ukatuonea huruma, ukatuacha tu.
kwamba tarehe 8 unazungumza,
Sasa kumbe naongelea lini? Tarehe 8 hiyo.
una wasiwasi wa aina yote?
Brother, wale watu wakikaza kamba za viatu, shughuli tunayo. Aziz Ki akakaza, Max akakaza. Haya, unakuja yule Dube akakaza, Mzize anatokea winga aeleweki akakaza. Brother, kazi tunayo. Kwa hiyo bora tuasi. Dabi ya waganga ishapitwa. Oa wewe. Dabi za waganga mimi sitaki kuzisikia hapo. Sinaambia si dabi haina mwenyewe. Kakudanganya nani? Dabi na mwenyewe bro. Hii karne ya 21 utawala kina mzee Magoma unaondoka. Wanakufa wazee, wanaisha kina mzee Dalali wale wanaondoka wale. Tuachane na mila za kizamani. Dabi ya waganga inapitwa na wakati. Ingekuwa dabi inaongozwa na waganga bro, kuna team size ingekuwa World Cup huko. Kuna nchi zinatoka vyuma kweli kweli, ukikohoa umekufa. Mtu akijikuna hivi umeparalyze, lakini hawako World Cup. Acheni masiala wazurura tu mtaani.
Wanazungumza
Brother, mpira ni uwekezaji, mpira ushatoka kwenye uganga, dabi na wenyewe. Na wenyewe tutaona tarehe 8.
kwa wewe ujiweki kwenye hiyo.
Ah, wewe unajiwekaje kwa vidume wale? Yanga brother, nisikilize nikwambie. Hivi niongee mshabiki au niongee kama Mchome?
Yaani wewe sasa unachagua wapi unataka kukaa.
Mimi nikiongea kiushabiki tarehe 8 Yanga tunamuua. Si mnataka niwe shabiki? Tunamuua.
Tarehe 8.
Lakini reality iko vipi? Yanga hatuna uwezo wa kumfunga, timu hatuna.
E bana, ni Mchome Mapovu kama ambavyo umemsikia, tumezungumza naye mengi ambayo yamejiri. Pre-season Young Africans wapo njiani kurejea nchini Tanzania, lakini Simba Sports wao pia wana mchezo hii leo ambapo watakwenda kucheza majira ya saa 1 za jioni. Ni mwendelezo wa maandalizi ya msimu wa 24-25, lakini tayari mambo yameshaanza kunukia zaidi Tarehe 3 katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwa ni Jumamosi ya juma hili ambalo tumelianza wiki hii, lakini Jumapili pia Young Africans wao pia watakuwa na jambo lao. Mchome, lolote ambalo nalo la kuambia wananzengo ni lipi?
Jamani, mimi tiketi za uwanjani waga nakatiwa na mashabiki. Kwa kama kuna shabiki yoyote atatamani niende kwenye tamasha lake, awe wa Simba awe wa Yanga, ajitokeze anilipie tiketi.
MCHOME MAPOVU.
Mimi narudia tena, mechi zote nazoendaga huwaga nalipiwa tiketi na mashabiki. Unaelewa? Nalipiwa tiketi Shabiki wa Simba, unataka umuone Mchome Simba Day?
na mashabiki.
Nipo available. Kata tiketi, nitumie tiketi yangu, mimi nitaibuka. Shabiki wa Yanga, unataka kumuona Mchome siku ya Mwananchi, kata tiketi nitumie. Lakini kwa upande wa Yanga sina mashaka, uhakika.
Matajiri.
Matajiri wapo. Na mashabiki wa Yanga wana hela.
Unadhamiria kusema?
Mashabiki wa Yanga wana hela sana. Wamenisafirisha mikoa yote. Ni mashabiki wale. Sio hela zangu hii sport. Hela mashabiki. Mimi nakaa Insta Live naambia jamaa nataka kwenda mechi gani, wanatumia 300,000, 500,000. Mashabiki. Kuna hii mechi ya tarehe 3 na tarehe 4. Taingia Insta Live, taomba mashabiki wa Simba, taingia Insta Live, taomba mashabiki wa Yanga. Watakao nichangia ndio nitakaoenda. Usishangae ukaniona siku ya Mwananchi Simba Day usinione. Hamjatoa ticket.
Sasa ni jukumu lako wewe kama umeweza kununua jezi zote tatu.
Jezi jezi. Jezi nimenunua, si nimechangia klabu kwa muundo huu.
Kama umechangia kwa muundo huu, kwa nini usichangie kwa mapato?
Ndio maana nimesemaje, mapato ya mlangoni wanachanga na wenyewe, si wananipenda.
MCHOME MAPOVU.
Si nataka Mchome nje kwenye tamasha.
Simba wanakupenda Kweli?
sana. Sana.
Wana Simba.
Wanakupenda.
Wana Simba.
Kabisa, ukiona mtu anakujadili, unajua anakukubali.
MCHOME MAPOVU.
Haleluya.
Amina.